Tunaendelea, tuko pamoja wewe mpendwa mtazamaji wetu wa Ushindi Online Solution. Tunaendelea na somo letu la pili katika Introduction to Computer. Nilisema leo nitafundisha namna ya kucopy faili na kupaste na kukati. Naomba unifuatilie kwa umakini kabisa, sio kazi, sio shida. Kuwa pamoja nami, endelea kunifuatilia. Tuone leo tunaanza tuone namna ya kucopy file. Kucopy file. Sasa leo nitakopi hapa naonyesha kucopy file kwa aina mbili. Kucopy file kwenye kompyuta, ndani ya kompyuta tu, na vivyo kucopy file kwenda nje kwenye external device kama nilivyokuwa nikiongea. Tunaposema external device manake labda inaweza kuwa ni flash disk au memory card au kwenye simu unataka usend file lako. Sasa tuanze moja kwa moja. Tuchukulie mimi natengeneza faili langu hapa. Faili naliandika jina, labda naandika jina Tanzania. Tanzania. Ili faili la Tanzania ndani yake labda kuna content mbalimbali. Labda tuchukulie kuna content za document mbalimbali, labda naomba document nizitafute. Labda nizitafute document labda hizo. Haya, tuone, labda nachukua hizi faili zangu hapa nazikopi. Mtashangaa mnaona kwa nini hujaona nimekopi vipi, nitaelekeza zote namna ya kukopi. Hapa nazipaste. Haya. Hili faili langu linaitwa Tanzania, lakini ndani kuna documents za aina tofauti tofauti. Hapa ndani kuna picha, kuna barua barua zimeandikwa Joel kama unavyoona hapo, kuna ibada ya kwanza halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Mimi niko Nsimbo, halmashauri ya Nsimbo, mkoa wa Katavi. Vile vile kuna gharama za ununuzi wa mashine. Sasa hizi nataka nionyeshe namna gani tuna copy. Sasa tuone tunavyokopi kwenye desktop. Labda haya, nataka ni copy faili hii za faili la Tanzania nimtumie mtu mwingine. Lakini kabla sijamtumia nataka niweke tena ndani ya faili. Kwa tunatengenezaje kwanza faili? Na ndani ya somo kunatokea somo lingine. Namna kutengeneza folder faili kama hivi inavyoonekana faili iandike Tanzania. Kwenye mouse yako utabonyeza, uta right click, yani utabonyeza button ya mouse ya upande wa kulia. Baada ya hapo utaenda uta scroll hapo, utaangalia sehemu iliyoandikwa new. New utagonga new folder. Hilo folder utaliandikia labda hii Tanzania, na muandikia faili, maana nataka nitoe vitu kwenye Tanzania viende kwenye faili jipya. Labda faili jipya niliite Kenya. Kenya, si ndio? Sasa tunakopiji faili kutoka Tanzania kuja Kenya. Sasa hapo kuna njia, kuna namna mbili za kukopi. Kuna kukopi kawaida na kuna kukati. Sasa kukati ndio kwa tofauti kati ya kukopi na kukati ni nini? Haya. Namna kukopi, unafungua ile faili lako ambalo kuna data ambazo unataka uzikopi uzihamishie Kenya. Haya, tutaangalia mara kuna vitu vya either unataka kukopi faili moja, kwa mfano nataka nikopi faili linaloitwa ibada ya kwanza. Maana nita option, uta right click. Ukisha right click, ukisha option, utakwenda ni sehemu imeandikwa copy. Umeona copy hapa? Juu kuna cut, chini kuna copy. Nasema hapo copy. Ukibonyeza copy, maana ukisha click, maana utabonyeza option. Ukishabonyeza option ndio utapiga, uta left click, yani maana option tunabonyeza right click. Ukishaligusa neno copy hilo, bonyeza left click. Maana utakuwa umeselect. Tunasema button ya upande wa kulia ni option, ya upande wa kushoto na select. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kwenye Kenya, utalifungua ile faili lako la Kenya, linafungua kama unavyoliona hapo. Uta option. Ukisha option utabonyeza button iliyoandikwa paste. Kuna paste na paste as shortcut. Sasa hii paste as shortcut manake nani source ikipotea, manake hiyo shortcut haiwezi kuonekana. Sasa hili hata kama source ikipotea, maana ile file Tanzania ikifutika, hii vitu viendelee kuwepo kwenye Kenya, bonyeza paste ya kawaida. Utaona ibada ya kwanza ipo na Tanzania utaona ibada ya kwanza ipo, hazijaondoka hapo. Haya. Sasa tuende kusema upaste shortcut. Ukipaste shortcut manake hapa naomba niwaelezee tu, itakuwa na alama kama kamshale fulani kama unavyokaona hapa. Manake ni nini? Ili faili original likipotea hapa kwenye Kenya au likipotea huku Tanzania, automatic hii shortcut haiwezi kufanya kazi. Itakuwa kama ni uchafu tu. Kwa hiyo ili shortcut iwe na kazi, manake lazima huku na huku iwe hivyo. Sasa hapo kuna makosa mengi. Inatokea mtu unafanya kazi stationary, unamwambia naomba niingizie kwenye flash.
Unaingiza kwenye flash, kumbe ameingiza shortcut. Ukienda kwa ukifungua alifunguki. Kwa ndo madhara kupaste as shortcut. Kwa unapokuwa mtaalamu wa kompyuta lazima ufahamu. Ndio maana tunafundishana kompyuta ufahamu. Ukiona imetokea shortcut na alama shortcut, hata kama hamna neno shortcut mbele yake hapa, hii ni window yangu inasoma na shortcut neno, lakini kuna baadhi ya window ile neno shortcut la mbele halionekani. Utaona hichi kialama cha kimshale. Kuna hichi kialama cha kimshale ujue ni shortcut. Asante kwa kunisikiliza hapo. Sasa twende. Hapo tumekopi kwa njia ya kawaida. Maana hata kama kuna disk umeingiza kwenye kompyuta yako itakuwa inasoma hapa. Hii ni kompyuta yangu na local disk C, local disk D. Maana kama utachomeka flash, kutatokea flash hapa chini. Nitawaonyesha namna unavyokopi kwenye flash. Haya. Tuendelee. Nimeingiza flash yangu hapa. Unavyoiona imeongezeka hapa. USB drive E. Haya. Sasa nataka kuonyesha namna gani unaweza kucopy kwenda kwenye flash sasa ya nje ambayo unaweza kuchomoa. Kwa mfano nataka sasa, tulisema faili kwa Tanzania tunataka tumkopie Kenya. Maana yake Kenya tunamuongeza kwenye flash yake labda. Tutakopi faili zima. Maana ukikopi faili zima ile la Kenya, data zote zilizopo ndani zitakwenda kule. Ukishalikopi, uta right click, utagonga copy kwenye left click. Utafungua ile flash unataka uweke ile faili. Ukishafungua ile flash, hii memory card yangu ina mafaili mengi mengi. Utachokifanya hapa utabonyeza option. Sasa option itakuja kama hivi. Pap. Ikishakuja hivi kama kale, uwe makini usipaste kama shortcut. Paste kama paste kabisa. Kwa utagonga kwenye paste. Ukishagonga litakwenda, utaona inatoka hiyo menu inakwenda. Maana yake tayari ukiangalia huku faili lipo. Sasa nataka niwaonyeshe sasa namna gani tofauti kati ya kukati na kupaste na kukati na kukopi. Unapokopi manake kule source, yani ninaposema source inaeleweka, manake sehemu ya kwanza ambapo faili ilipo itaendelea kuwepo kama utakuwa umetumia copy. Ukitumia neno cut, manake utakuwa una move file, utakuwa unaliondoa kule lilipo unalipeleka sehemu nyingine. Mfano tuchukue faili la Tanzania, tunalikati. Tukikati tukaja tukapaste kwenye flash yetu hapa, tukapaste kwenye flash yetu, itakopi. Utaona hapa inaandika moving, utaona inaandika moving. Make moving make inaondoa hapo kwenye desktop, litapotea, halitaonekana, litaonekana kule lilipokwenda. Utaona hapo pap, ikimaliza tu utaona kitu hakitaonekana kwenye desktop. Umeona eh? Tanzania imepotea. Kwa hiyo tofauti kati ya kukopi na kukati, maana yake ukikopi kule linapokwenda litakuwepo na huku linapotoka linabakia. Ukikati maana yake linatoka huku linapotoka linakwenda kule. Kwa hiyo makini hapo. Unaweza ukashangaa unamkopia mtu na kati afu wewe ubaki na data yoyote. Umakini unahitajika hapo. Haya, kuna njia nyingine ya kukopi ya pili, ili nimezungumzia ya kawaida kukopi na kupaste. Njia nyingine kwa external. Ingiza flash yangu hii. Flash yangu inasoma USB drive E. E. Manake kuna njia inaitwa kusend, send file. Tuchukue faili la, nitengeneze faili lingine labda linaitwa Magubike. Magubike. Magubike nalo lina content zake ndani. Mimi nitazichukua hizi content za kwenye Kenya nitaziweka Magubike. Haya. Kishaziweka Magubike, natakiwa nilisend ile faili liingie kwenye flash. Nimesema kuna kucopy, kukati na kusend. Kwa hiyo unachukua uta option. Ukisha option kwenye faili lako itatoka menu kama unavyoona hapo. Lazima itoke menu kama unavyoona. Ukiona imetoka menu kama hivi, maana bado hujaligusa lile faili. Ili ujue kama umeligusa, itatoka menu kama hiyo. Nakwambia open, chini utafuta neno send. Ukifanya send utaona kabisa itasoma ile flash yako. USB drive E imesoma. Ukiklik hapo una left click, utaona lina send. Magubike ina send hiyo, inaenda inaenda inaenda, imemaliza. Kusendi manake kule lilipotoka linabakia na kule linapokwenda linabakia. Njia salama ya kukopi faili bila kupoteza. Asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia, usiache kusubscribe, like yako naipenda sana, comment sana, usisahau gonga na kengele. Somo linalofuata Nitafundisha namna ya kufahamu ukubwa wa hard disk ya kompyuta. Asante sana. Vile vile ndani ya kufundisha hilo somo la kufahamu ukubwa wa hard disk yako ya kompyuta, vile vile nitafundisha na namna kutengeneza partition kwenye kompyuta. Vile vile nitafundisha na namna shortcut ya kucopy na shortcut ya kucut na shortcut ya kupaste. Endelea kunifuatilia, like, subscribe, dondosha komenti yako kwa maoni, ushauri, kama unaombi uelekeze nini, komenti hapo chini. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Ushindi Online Solution. Ukiwa hapa utaendelea kujifunza mengi. Asante.